Mzimu woyera bwela, Mzimu woyera bwelani mtifungatile. Mzimu woyela bwela, Mzimu woyera bwerani mtisogolere. Abusa lepera bwera, alepera bwerani mtifungatile. Mzimu woyela bwela ni mutisogolere. Mipingo yalepera bwerani, yalepera bwerani mtifungatile. Mzimu woyera bwela, Mzimu woyera bwelani mutitsogolere. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunazitoa salamu za upekee kwa kila anayetusikiliza kwa siku ya leo. Bwana awabariki na Bwana tubariki kwa ujumla. Leo tumekuja na ujumbe ambao tumeupewa, nao ni huu. Tumeambiwa kwamba tuweze kufikisha ujumbe huu kwa mtu yeyote anayeitwa pastor au mchungaji. Huyu ndiye mtu ambaye wametuambia tufikishie ujumbe huu. Mungu ameona vema akengeushe kanisa lake namna limekwenda kupoteza mwelekeo. Tumeambiwa kwamba wachungaji kuna aina tatu ambayo tumeambiwa katika wachungaji. Kuna wachungaji ambao wameitwa na Mungu aliye hai, na kuna wachungaji ambao wamejifanya kuwa wachungaji wenyewe na wakatumika, na tutakuja kutafsiria kama vile Roho anavyotuongoza kwa hizo kundi tatu za wachungaji. Na kuna wale ambao waliletwa wakawekwa wakatiliwa na watu wengine kiubabe, sio kwa njia nzuri. Na wengine wamejiinfiltrate. Hao ambao wameletwa ni wamejiinfiltrate. Hizo ndizo kundi tatu ambazo tunasema kwa ajili ya wachungaji, na sio sisi tunasema, lakini tumetumwa tufikishe ujumbe huu. Mungu ameghadhibishwa na hali ambayo imeonekana katika wachungaji, lakini Mungu anajua namna atakwenda kushughulika yeye mwenyewe anajua. Aseme wachungaji, jitahadharini sana, maana Mungu amekuja kuchunguza kazi yake, amekutana kazi yake, mumeiharibu, mumeizembesha. Hii kazi ambayo amewapatia, aliwapatia muibebe kama vile alivyotaka muipeleke. Amewapatia kundi mliongoze, lakini badala ya kuongoza kundi mumekwenda kuonekana kujiundia njia za mikato. Kuna wachungaji ambao tumeambiwa wanasimama vizuri katika kazi ya uchungaji, na kuna wengine ambao Mungu aliwaita ili waweze kutumika kazi ya uchungaji au upasteri. Walipokaa wakastawi kwenye viti vya upasteri, wakatumika kabisa vizuri, wakaongoza kundi la Mungu, wakalipatia malisho mazuri. Lakini baada ya kustawi kwenye viti vya upasteri, wakaanza kuopoa moto wa kigeni. Walipoopoa moto wa kigeni, ndipo hali ya kujiinua na umimi ukawaingilia. Hali za kujiinua, aseme hizo hali zilimsababisha shetani kushushwa wapi? Kuzimu, kwa sababu alitaka kujiinua mabega juu. Aseme hiyo pepo ndiyo shetani amekwenda kuipitisha tena katika wachungaji wetu ambao wanaliongoza kundi la Mungu. Na hicho kiburi ni kwa kujiinua kwa ajili ya cheo, na ni hapo ambapo waliweza kuingiliwa pasipo kujua. Kujiinua na kujisikia kiburi cha cheo na kuona kwamba wengine wote hawafai, hata kama alikupatia Mungu hilo kundi uliongoze, lakini kumbuka wewe bado ni mwanadamu.
Kuna mahali unaonekana kuzembea wala kukosea. Sasa walipoona hivyo, wameopoa moto wa kigeni, ndipo walianza sasa kuingiliwa na hizo hali za kiburi cha cheo. Baada ya hapo tukaambiwa kwamba baadhi yao wamoja wakaenda sasa kutafuta madawa. Aseme iko na Mungu iko naona vibaya sana kuona watumishi wa Mungu ambao mnaitwa mapasta, mapasteri, wachungaji, mnatumika kanisani, lakini mko naonekana kama vile mna ushirikina ndani yenu, ingawa mnaongoza kundi. Na ushirikina huo ambao umeonekana, tuliambiwa kwamba wengi katika baadhi ya wapasteri, katika wamoja wa wapasta ambao aseme kuna wenye wako wanatumika kazi ya Mungu, lakini walienda kukokota kitu kiitwacho pepo ya dominance. Hao ambao wako wanatumika kazi ya Mungu na walijua kabisa hakika walienda kwa wafumu au kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kujichukulia nguvu zilizo kinyume na nguvu za Mungu, wakaleta hizo nguvu kanisani, kwenye cheo, kwenye uongozi, aseme ili wadomine wa Kristo, ili wadomine wenzao watumishi wasiwe wanafurukuta, ili wadomine watu wa Mungu wawateke nyara. Na Mungu ndiye aliwapatia kwamba muwaongoze hao watu, lakini mkawa na tamaa ya kuzidi kipimo, mukajitakia sasa zingine nguvu za kudomine watu. Aseme hiyo pepo imewaingilia sana watumishi ambao wanaitwa wapasta. Aseme wengi wako wanaonekana wanatumika na hizo pepo za dominance, kudomine watu kwa nguvu za giza, kuliko kumuomba Mungu awapatie nguvu za kujua kumanyia wa Kristo na kuongoza kundi mlifikishe katika uzima wa milele, ili mkapewe taji ya kung'aa milele na milele. Aseme mumekwenda kugeuza sasa, mumejifanyia njia za mikato ili kwamba muheshimiwe hapa duniani, ili kwamba mupewe heshima za ajabu na wanadamu. Kumbe wamekwenda kuwekwa huko nguvu za kuwa domine na hizo nguvu za giza. Wanawatii, wanawaheshimu, wanawatetemekea, mumewafanya kama vile ninyi mumekuwa wa Mungu wao. Hilo linamghadhibisha Mungu. Mungu hakuwapatia kwamba mumgomboe kwenye nafasi yake. Acha Wakristo waone kwamba yuko mchungaji mbele zetu, na watofautishe mchungaji na Mungu. Pawe utofauti wa kumheshimu mchungaji na kumheshimu Mungu. Lakini mumetaka heshima za Mungu, ninyi ndiyo mzijitwike. Ole wenu wanaojua kwamba ni wachungaji wanaofanya hali kama na hiyo, hawana malipo. Lakini chochote apandacho mtu atakivuna. Na usiwaze kwamba hapa duniani hautapewa. Aseme utapewa 100% hapa duniani, na ufalme wa Mungu tutakwenda kupewa kuingia. Na hivyo ndivyo hawa ambao wanafanya hivyo kuenenda katika hali za kuvuta nguvu za giza za kudomine watu hapa chini ya jua, watawekwa hadharani, watalipiwa kwanza hapa na mbinguni wapate pinisio. Lakini mkitubu na kutengeneza vizuri, Mungu atawasamehe. Aseme Mungu ameghadhibika anapoona hali hiyo mnaifanya kanisani, inaumiza moyo wa Mungu, inautesa moyo wa Mungu, na kondoo zinaonekana kutokupewa malisho mazuri, mnazipa malisho ambayo yamefananishwa na sumu, kwa sababu wanaanza kuwatii sio kwa nguvu za Mungu, sio kwa kazi mnayoitumika ya Mungu vizuri, lakini wanaanza kuwaheshimu na kuwatii sana na kuwanyenyekelea kupitia hizo nguvu zingine zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu ambazo nimekwenda kuwawekea. Mpaka mtu anamuona mchungaji anatetemeka. Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Jambo la pili, kwamba kuna wengine ambao walijiona kwamba wao ni wachungaji, ni mchungaji tu ndo tumesikia aseme huyu, hao wachungaji wakakuja wakaona kwamba sisi ni wachungaji tayari. Sasa wakatumia mbinu na njama ya kusema walete nduguizme katika kanisa la Mungu. Ole wenu mnaofanya hivyo.
Na kujikamatisha mistari ya Biblia ya kupotosha wengine. Eti Yesu alikuwa naye na ndugu yake mule kanisani, mule katika kazi, akamupaka mafuta, akamfanya kuwa mitume. Ole wenu mnao wapoteza wengine katika neno la Mungu, kuliko kuwainua watu wa Mungu mnawapoteza na kuwaangusha. Mnajikamatisha mistari ya Biblia ili kwamba mfanye yaliyo mapenzi na matakwa yenu. Mungu atusamehe sana. Aseme wengi walikuja wakaletwa na wenzao. Wewe ni ndugu yangu, na kama sio ndugu yako ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu, ukamleta, ukamuingiza katika utumishi, ukampatia hata uchungaji. Ole wenu mnaofanya jambo kama na hilo katika kondoo za Mungu, katika kazi ambayo mmewekwa ndani. Mungu atusamehe sana. Walipoingiza hao mapasta feki, aseme hao ndio sasa walikuja kustawi kwenye viti na kuvuruga zaidi ya jinsi wale walivuruga. Wanasaidiana sasa kuvuruga kwa sababu wanajua hawakuitwa, waliwekwa. Sasa wasipoheshimu wale ambao wamewaweka, watakwenda kufanyika nini? Watatolewa. Kumbe wanafanya mapenzi ya wale ambao waliwavuta na kuwaleta. Unasikia hiyo ingine kategoria hao wapastere. Na wengine walijiinfiltre. Wengine walijiinfiltre, walikuja kwa sababu wameshaona ile tundu katika wachungaji, wakakuja sasa, wao ni lengo lao kuchinja na kuangamiza kundi la Mungu, kwa sababu walishapata mlango wazi katika wale wapasta, nao wakajifanya sasa ni mapasta, wanakuja kabisa wao na nini na nguvu za giza, kwa sababu hili kundi la wachungaji limeshaingiliwa, hawatajua huyu siye wa kuletwa na Mungu, huyu hastahili kazini. Wataingiza ingiza kwa sababu kulishaonekana tundu kubwa, na ndiyo hiyo njia ambayo tumeambiwa imeingiza wapastere feki katika utumishi na katika hali hiyo. Na ndiyo maana utakutana mapasta wanaanza kuvutana, wanaanza kukokotana kila wakati, wanakokotana, hawana maelewano kwa sababu wameshaingizwa ndani mchanganyiko wa watumishi. Watumishi wa shetani nao waseme walipata kabisa tundu kubwa la kuingilia, na kabisa wameshaingia katika watumishi wa Mungu, mapasteri. Sasa wameshachangamana, hakuna kujua aliyeitwa, aliyeletwa, aliyejileta mwenyewe kwa kazi ya kusema ninakuja sasa kubomoa mimi kabisa kwenye walibakiliza. Hata kusiinuke mwingine mwenyewe atasema seme tuunge tena hii kundi la wachungaji, tuwe tunatumika kama vile Mungu alivyotaka na kama vile tulivyotumika hapo awali, kwa sababu moto wa kigeni umeshaingia katika mapasteri. Enyi mapasta, enyi wachungaji wa Mungu mlioitwa, hata nyinyi ambao mumejifanya hivyo kuwa watumishi. Haijalishi umejifanya kuwa mtumishi, lakini kama unatumika vizuri bila kuangusha kundi la Mungu, unaweza kujua namna unaweza kutengeneza mambo yako na Mungu. Lakini haya ambayo tumepewa nisiongeze, ni haya matatu tu. Haya matatu tu ambayo tumepewa kwa ajili ya mtu anayeitwa mchungaji. Mungu atusamehe sana na Mungu atusaidie. Aseme vurugu zimeingia ambazo Mungu iko naona katika wapasta zinamchukiza sana, kuliko kupigania mlishe kundi la Mungu, mnapigania vyeo na kiburi na kujiinua. Msipofanya hange, aseme Bwana mwenyewe atakuja kwa kuweza kuziokoa kondoo zake ambazo aliwapatia nyinyi wachungaji kuzilinda, kuliko zipotee ziangamie. Maana dubu wameshaingia, kwa sababu mchungaji akiwezewa basi na kundi litakwenda kutawanyishwa. Mchungaji akivamiwa basi na kundi litakwenda kutawanyika. Akipigwa mchungaji, kundi litakuwa rahisi kupigwa na yule adui. Lakini Mungu hataitika kundi lipotee, kwa sababu wewe mchungaji ulitaka kujiinulia roho zingine zingine tofauti na zenye na Roho Mtakatifu ambaye Mungu alikupatia, kwa sababu ya roho ya kutokuridhika na kutokutulia kwa nafasi yako. Amen.
Jambo lingine aseme mtazame, muangalie vizuri wakati ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akiongoza kanisa mwenyewe, wakati teolojia ilikuwa haijaja, haijafika, haijazama katika wapasta. Aseme Roho wa Mungu alifanya kazi. Muangalie utofauti wa hapo mwanzo na kwa sasa mahali wakati teolojia ilikuja ikadumu ikazama kabisa katika wapasta. Muangalie moto ambao ulikuwa mbele ya hii teolojia haijaingia na kuzama kanisani, wakati Roho Mtakatifu yeye mwenyewe alikuwa akiongoza. Muangalie utofauti wa kuanzia kwa hiyo wakati mpaka sasa, wakati teolojia ilionekana kuzama na kudidimia, kwamba haujasoma teolojia, haujawa mchungaji. Wakati huo wa mbele na wakati huu ambao tuko nao wa teolojia iliingia kuzama sana katika makanisa kwa wapasta. Muangalie hizo hatua mbili, mtajikuta na mtapata jibu la kujua hapa ndipo watu walikuwa wakitumika vizuri, hapa ndipo udhaifu ulianzia. Sisemi kama teolojia ni mbaya, lakini hivyo ndivyo tumeambiwa. Eti mbona tuna macho lakini hatujui kupambanua majira na nyakati? Mbona tuliambiwa tupambanue tunapoona majira tujue ni nini inatokea, ni nini inakuja, ni nini inafanyika. Lakini mwana wa Mungu, mbona haujui kupambanua nyakati na majira? Aseme wakati wa teolojia na wakati wa Roho Mtakatifu kuko utofauti mkubwa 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 sana. Iko kitu kimoja kilipiga mpanga kabisa kikakata nguvu fulani wakati Roho alikuwa akiongoza wapasta na kanisa mwenyewe. Na wakati huu ambao teolojia ilivuma sana, kuko kitu ambacho Wakristo wachungaji wamepoteza kikubwa. Sijui mnanielewa, lakini kwa Roho Mtakatifu mtapata kuelewa. Kwa nguvu za Roho wa Mungu atawaelewesha. Eti wakati Roho Mtakatifu alikuwa yeye mwenyewe akifanya kazi katika kanisa, nguvu za Mungu zilitumika na mbingu zikakubali, na shetani akapandisha mikono juu, lakini akaingia chini kwa chini, akaunda njama ya kuweza kutingiza hawa mapasta ambao walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu na kanisa linasimama imara. Akapitia kwa hii njia ya teolojia. Na ukiangalia utakutana iko kitu ambacho tumepoteza wakati ule wa Roho Mtakatifu na wakati huu wa haya ambayo yalikuja kupiganisha Roho Mtakatifu kuongoza. Wakati wa teolojia na wakati wa Roho Mtakatifu mwenyewe alikuwa akiongoza watumishi. Kuko esheke kubwa ambayo inaonekana kwa wakati huu. Mungu atusaidie sana kwa hili neno. Neno la pili ni hili. Aseme wakati wana wa Israeli Mungu aliwaambia hivi, alikuwa akichagua mwenyewe kiongozi mwenyewe atasimamia nchi. Aseme wakasema hivi, tunataka tujiongoze wenyewe, tunataka tuchague kiongozi sisi wenyewe. Hawakutaka kuongozwa na Mungu au kuchaguliwa na Mungu. Mungu akaambia mtumishi wake hivi, aseme kwa sababu wamekukataa wewe, wamenikataa mimi Mungu. Yesu atusaidie sana. Akawaruhusu, akawaacha wachague. Aseme sasa tukikaa tunatafakari, mbona huwa hatutafakari kwa ajili ya hili neno? Aseme tokea ile wakati wana wa Israeli, wanadamu walisema sema wanataka kujichagulia kiongozi wao wenyewe, na kuanzia hiyo wakati mpaka sasa ni marumbano, ni vita ya ajabu ambayo ilianzia tangu hiyo wakati na mpaka sasa. Nchi leo, aseme tukiangalia nchi namna zinavyoongozwa na maraisi ni hatari sana. Ni marumbano, ni mauaji, ni kelele, ni vita. Kwa sababu gani? Walitaka waongozwe wenyewe, walitaka wajichagulie wenyewe, na Mungu akawaruhusu akawaacha wakachagua. Aseme angalia leo rais akienda kwenye kiti, pupa pupa zinakuja, ni kwa sababu ni kwamba aweze kufanya nini? Kusikia ni stawi kwenye hiki kiti cha urais.
Inambidi aungane na kuzimu, aungane na nguvu za giza. Mungu atusamehe sana na Mungu atulindie nchi zetu. Na hiyo ndiyo sasa imekuja kusogeza hizi vita ambavyo mko mnaviona usiku na mchana, usiku na mchana, ni vita, ni vita, kwa sababu wanaanza kuongozwa nao. Kwa sababu vilitokea wapi? Hapo waliposema tunataka tujichagulie sisi wenyewe kiongozi. Sasa kwa kujichagulia kwao wenyewe tumeona kumezalisha nini? Kumezalisha ni vita, mauaji na kutokupatana. Mungu atusaidie na Mungu atusaidie kweli kweli, ili tupate kuyaelewa mambo haya na tupate kuyatafakari na kuyafanyia kazi ya kumtafuta Mungu vilivyo na kutaka kujipatanisha na Mungu vilivyo, ili tusije tukakumbwa. Tokea hapo walijichagulia wenyewe wakajiongoza, na tunaona sasa matokeo ni nini? Nchi zinakuwa ni vurugu, ni vita, ni mashambulizi, ni vita. Na tokea hapo teolojia ikaingia, watu wakaanza kukusudia sana na kusimamia kwenye shule. Tumeona sasa matokeo ni nini? Kumezaliwa nini? Kunavuniwa nini? Kumezaliwa sasa kupigania vyeo. Mimi na mimi nataka tu niwe mchungaji, masomo yangu ninayo, masomo yangu ninayo, sio kuongozwa na Roho Mtakatifu. Masomo yangu ninayo, yanapelekea sasa nini? Kutawala kwa kiburi na ubabe, kwa sababu hamna kitu ambacho cha msukumo wa kusikilia kundi huruma. Mungu atusaidie na Mungu atusamehe. Wachungaji wangu, wachungaji wa Mungu, wachungaji wa kundi, wachungaji wetu, Mungu awasamehe, Mungu awasaidie, mpige ingine hatua ya kuangalia haya maneno ambayo Mungu alisema tuwafikishie. Kama mtayapuuzia, lakini mimi nimenawa mikono yangu na Mungu anasikia, ila nimeyafikisha. Na kama mtapata neema ya kujishusha na kujinyenyekeza mbele za Mungu, muweke vyeo chini, Mungu atawainua. Na kama mtaendelesha ubabe, basi Mungu atajua namna atakwenda kufanya. Mungu atusaidie kwa maneno haya ambayo tumekwenda kuambiwa tuwafikishie wachungaji. Mungu awasaidie ili kwamba ajue namna atakwenda kusaidia mioyo ambayo imekwisha kutwaliwa machinjoni. Aseme kuna roho nyingi za kondoo, kondoo nyingi zimeshapelekwa machinjoni. Mungu atusamehe na Mungu atubariki kwa maneno haya ili kwamba na tukapewa mwingine mfano wa kusema, wewe ambaye ulileta watu na kuwaingiza katika kundi na kuwaingiza katika baraza la wachungaji. Kuna yule ambaye Mungu alikuwa anaona mfitire huyu atakuja kuwa mchungaji. Sasa kwa sababu ya kuchunga wakati na muda, ukakutana ameshajiingiza na wakati wake ulikuwa haujafika, kwa sababu ya kutokuvumilia, ya kutokuchunga muda. Unakutana umekula chakula bila kuivya. Kile chakula hakijaivya unaanza kukikula, kitakuletea madhara. Lakini ukisubiri kiivye, utakikula vizuri na kitakuletea apeti na kitasaidia wengine na kitakusaidia wewe mwenyewe na kitaleta afya ya mzuri, kwa sababu ulikikula kwa wakati wake. Ndipo tukapewa hii ingine mfano ya kusema kwamba kwa huyu ambaye alileta mapasta, alileta wapasta akawachomeka chomeka na kuwaingiza. Aseme ndugu, unaweza kukutana mwenyewe ulileta, alikuwa ni juwere wa kucheza mpira, lakini wewe kwa sababu ni rafiki yako, ni ndugu yako, umependezwa naye ili umuingize katika wachungaji, ukakutana ni mcheza mpira, lakini unaenda kumuweka wapi? Kwa nafasi ya askari, asimamie kundi la askari. Sasa unaona ule juwere wa kucheza mpira na kazi ambayo namuweka iko haipatani. Umemuweka kwa nafasi ya kusimamia wajeshi, umemuweka kwa nafasi ya wasoda asimamie wajeshi ambao wataenda kupigania nchi, ambao wataenda kupigania kundi, ambao wataenda kupigania kazi.
Huyu kwa sababu ni ndugu yako, kwa sababu ni rafiki yako, kwa sababu ni mtu wako, umemleta. Yeye ni juere, unamuweka kwa nafasi ya kusimamia kundi la jeshi la kanisa. Unamuweka kwa kundi la waombaji. Juere na muombaji, unaona vinaendana? Jibu ni hapana. Juere na msimamizi wa kikosi cha askari, unaona wanapatana? Kama ninasema askari, sisemi askari wa dunia, hapana. Sisemi askari wa nchi, hapana. Ninasema askari wa Yesu, askari katika kiroho. Maana katika kimwili kuna waaskari na katika kiroho kuna waaskari. Kila grupe lina kazi zake. Wewe unaenda kuleta, kama alikuwa kaporale, unamuweka juu, ni ndugu yako, ni mtu wako, ni rafiki yako, umemleta, unapita unamuweka kwa ngazi zenye ataenda kuangusha. Ni kaporale, unamuweka awe major. Kiroho hapo ninasema, sisemi kimwili, kwa sababu kazi kiroho zinatofautiana na vyeo tunatofautiana kiroho kama vile kimwili tunavyoona. Kuna wenyewe waliitwa walimu, wakafanywa wakaitwa kuwa viongozi fulani, wakaitwa wafanye kazi ya uhubiri, wengine wakaitwa kuwa waimbaji, wengine wakaitwa kuwa mapasteri, na wengine wakaitwa wawe walinda ukimya. Huo ni mfano ninaleta, na mfano wenyewe uko hai, wenye tunatumika nao. Wewe unaenda kumleta kaporale, unamuweka kuwa kiongozi wa timu. Akikuwa sasa ndiye kiongozi wa lile kundi, unaona taliweza kuliongoza? Hataweza kuliongoza, ataenda njo kuliangamizisha, ataliangamizisha, ataliangamiza, atalifanya liende kuangamia. Juu hajui kuoriente, hajui kusimamia. Kazi yake ni kaporale. Ile nivo yake ya ukaporale mwachie hapo. Wakati wake ukifika awe majoro, wakati wa Mungu ukifika, Mungu atamuinua na atampeleka kwa ile nafasi. Lakini kwa sababu amefanywa na wewe mtu, ataenda kuangamizisha kundi nzima. Na hilo kundi likiangamia litakuwa kwenye kichwa chako wewe ambayo ulimleta. Mungu atusaidie sana. Naye kwa sababu hakukatana, najua mimi niko kaporale, siwezi jua kuongoza hili kundi la kwenda vitani. Na yeye ataulizwa, yule mwenye kuletwa ataulizwa, na wewe mwenye kumleta utaulizwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie wachungaji. Mungu atusaidie wachungaji. Kama ulifanya vile, hukumu ya Mungu iko juu yako. Kwa sababu ikiwa kanisa linaangamia, liko linahesabiwa kwa kichwa chako. Angalia ni watu wangapi sasa umeangamiza, umepoteza. Mungu hawezi kukunyamazia kimya. Unaenda kumleta mtu ambaye alikuwa ni mchuruzaji, anachuruza. Wewe mara moja, kwa sababu ni mtu wako umemleta, hautamwangalilia nafasi ndogo ili aanzishwe na kufundishwa. Unamuweka kwenye nafasi kubwa, kwenye ngazi za juu. Unasema wewe ndiwe utasimamia hili kamati, hii kamati yote ya kanisani, wewe ndio utalisimamia kwa sababu ni mtu wako. Hata jua kwenye taanzia na kwenye tafikishia, lakini kwa sababu ameshapewa, ataangalia namna tabangaliza bangaliza ili akufurahishe wewe na yeye ajifurahishe kwa ile nafasi ya cheo chake. Lakini huku mjue mumeweka mlango mpana mkubwa sana wa kuingiza shetani na wajumbe wake. Na hapo ndipo kundi lilianza kuangukia hapo, kwa sababu ya hizo njama za mapasta kuleta wengine kanisani na kuwaleta watu wao waanze kusimamia manivo zenye hawataweza. Ndipo shetani akasema hapa wanazimisha, wanaenda wanazimisha zimisha pale kwenye kulikuwa moto, kwa sababu walishapata mlango wa kuingilia. Mungu atusamehe. Ikiwa unajua ulileta kaporali ukamuingiza kuna nafasi ya majoro, wewe ni mmoja wao wa kuangusha kanisa la Mungu. Tubu na uache hizo. Tubu kabisa na Mungu atakusamehe.
Kama ulileta mchuruzi ukamuweka aanze kuongoza kundi, aanze kuongoza korale, na haiko kwa ile nivo yake kuongoza korale, ujue wewe ni mmoja wao wa maadui za Mungu. Hapo ndipo ulianza kupotosha wana wa Mungu, na Mungu iko na kuona kama ni wewe chanzo cha huo uovu. Wewe ndiwe chanzo cha kuangusha kanisa lake. Wewe ndiwe chanzo cha kupotosha kondoo za Mungu. Unajua Mungu atakunyamazia kimya? Unajua Mungu atakuangalia kwa jicho nzuri? Hapana. Lakini tubu na uache. Kiri kwa kinywa chako na utubu, na utasamehewa. Kutubu ni kuacha. Sio leo unatubu, kesho unaendelea tena. Mnifanyie hivi, weka na hivi. Kutubu ni kuacha, ndugu mpendwa. Mungu atusaidie sana. Amen. Tujue kutengeneza na Mungu na kumrudi Mungu na kurudi kwa ile moto ambayo ya Roho Mtakatifu tuliyokuwa nayo, tulianza nayo. Enyi wa Pentekoste, mbona mlianza vizuri, tunataka kumaliza vibaya? Mungu atusamehe tumalize vizuri ili tukapewe taji ya kung'aa ambayo haitazimika bali tang'aa milele na milele. Hiyo ndiyo shetani ameonea wivu. Aseme hawa wachungaji wanatumika kazi ya Mungu vizuri, wataenda kung'aa, watapewa taji ambayo itang'aa milele na milele. Na ndipo akaingiza hizo mioto za kigeni chini kwa chini, na watu wakastawi, watu wakastarehe, watu wakasikia kama vile wako kwenye nafasi, lakini haiko nafasi ambayo Mungu alikuitia eko. Ulishakuwa vingine vingine. Ondoa hiyo vinyago vya dominance, ondoa vinyago ambavyo umeingiza vya kudomine watu. Acha Mungu peke yake atawale watu wake. Usionekane wewe ni mtawala. Fanya kazi ambayo Mungu alikuwekea hapo kwenye upasta. Basi Mungu atubariki na Mungu atuokoe katika hali hizi ambazo watumishi wetu wamekwenda kuingiliwa. Mungu atubariki.